Ni furaha yangu ni kwamba mheshimiwa diwani wa 2015 2020 amerejea tena. I'm happy today. Yani ninamshukuru Mungu sana, maana sikulala usingizi usiku na mchana, nilikesha ili kumpambania tu mheshimiwa diwani wangu wa jimbo la kata Makole arejee tena, na hatimaye Mwenyezi Mungu amesikia dua zangu. Sasa ninatamba naye. Wenye vijiba vya roho watakufa navyo. Matumaini yangu ni kwamba mheshimiwa mbunge ambaye ni Anthony Peter Mavunde ambaye alimaliza muda wake, kwa sasa ana majimbo 20 tu. Mwanzoni alikuwa na majimbo mengi, kwa sasa atakuwa na majimbo ambayo ataweza kutuhudumia wananchi wake kwa raha mustarehe, akishirikiana na mgombea udiwani Omar Omar Haji wa kata ya Makole. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia maombi yetu yametimia. Kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Allah ametujalia kuturudishia mgombea wetu diwani.
Na ni mjumbe wa kata ya Makole kwa chama CCM kwa ngazi ya wilaya, na leo ilikuwa kwenye mchakato wa ndani ya chama kumchagua wawakilishi watakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwa ngazi ya udiwani na ubunge. Chama chetu mchakato umeenda kwa uwazi na kwa haki, kwa sababu umetoa fursa kwanza kwa kuruhusu kila mtu kuchukua fomu, lakini baadaye yakarudi majina kwa ajili ya wajumbe kuja kuwapigia kura. Uchaguzi umeanza vizuri, wajumbe walikuwa ni wengi, lakini ya baadaye baada ya kupiga kura, kura zimehesabiwa kwa uwazi na haki. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinatoa fursa kwa kila mtu au kwa kila kijana, na matumaini yetu kwa wale waliopatikana kwa ngazi ya ubunge na udiwani wataenda kupeperusha bendera ya chama vizuri, na tuna uhakika kwa Dodoma Chama cha Mapinduzi ni eneo letu la kiutawala.
Kwa majina naitwa Ndugu Joseph Chitinka, mimi ni mjumbe wa kwenye hii kata ya Makole. Leo tumeshiriki katika zoezi zima la mchakato wa kura ya maoni, zoezi ambalo lilikwenda kwa haki. Mpaka sasa tumeweza kuwapata washindi ambao tunaamini watakwenda kwenda kuwa wawakilishi wetu katika kugombea hizi nafasi mbalimbali. Niseme tu huu ni mchakato unaitwa mchakato wa awali, tumewapata walioongoza kwa kura, lakini sasa tunaviachia vikao vya juu ambavyo vyenyewe vitakwenda kutoa hizo baraka zake na kufanya uteuzi wa mwisho ili tuweze kuwapata wagombea watakaoweza kushiriki katika nafasi hizi za kiserikali, kugombea kwa nafasi ya udiwani lakini na nafasi ya ubunge.